Laetoli ni kijiji cha kale chenye umashuhuri mkubwa duniani. Umaarufu wa kijiji hiki unatokana hasa na kutoa kina kirefu cha chimbuko la mwanadamu. Ni zaidi ya miaka milioni 3,600,000 iliyopita kwenye eneo la Laetoli Ngorongoro nchini Tanzania waliishi viumbe wenye sura za kutisha. Viumbe hao walijulikana kwa jina la kitaalam Australopithecus afarensis. Hawa ndio zamadamu ambao maumbile yao hayakuwa na ukamilifu wa kuitwa binadamu kamili. Wataalamu wa sayansi ya mambo ya kale wanakiri kuwa viumbe hao wa kale, moja ya mapungufu yao ni kwamba hawakuna lugha rasmi ya mawasiliano kama tulivyo sisi, isipokuwa waliwasiliana wao kwa wao kwa lugha isiyo rasmi kama hivi.
Basi hiyo ndio lugha ya zamadamu waliopita hapa. Ni zamani sana, miaka milioni 3,600,000 iliyopita. Hebu fikiria, Nabii Isa ama Yesu Kristo ana miaka 2000 iliyopita. Ni kama jana tu eti.
Zamadamu.
Mtu wa kawaida anapowasikia historia ya namna hiyo anajiuliza, hawa watu walikuwa na lugha, walikuwa na utamaduni, walikuwa wanaishi namna gani katika mazingira haya ya Laetoli? Ama ni namna pengine, hebu elezea hisia zako za kisayansi.
Lugha ni jambo la muhimu kulielezea kisayansi. Lugha tunaweza kuiona kwa kuangalia katika masalia ya zamadamu. Tunaangalia masalia ya makoromeo ambayo yanaweza yakawa ndo yanasababisha mtu kutamka lugha. Lakini pia tunaangalia ukuaji wa ubongo. Kuna maeneo muhimu ya ubongo yanayoitwa Broca's area and Wernicke's area ambayo ni ya muhimu sana sana kumfanya mtu aweze kuumba silabi na kuzungumza lugha. Sasa ukiangalia maeneo hayo ya makoromeo, kama unavyoongea au unavyoongea mimi, utaona kuna sehemu inayopanda na kushuka, hiyo ndo inatoa sauti. Masalia ya watu wa kale zamadamu ambayo yameonyesha kwamba walikuwa na uwezo wa kutamka kutokana na masalia ya haya vocal tract au umbile la kutoa sauti, mpaka sasa hivi likifuatiliwa linakwenda kwenye miaka labda milioni 1.5 wakati wa zamadamu anayeitwa Homo erectus. Kabla ya hapo hakuna masalia yanayoonyesha uwezekano wa zamadamu kuwa na lugha. Kwa hiyo zamadamu walioacha hizi nyayo za Laetoli miaka milioni 3,600,000 hawakuwa na hayo maumbile ya kuweza kutengeneza silabi na kuzungumza lugha. Lakini ukija kwenye ubongo, nimeelezea yako maeneo mawili, Broca's area kwa Kiingereza na Wernicke's area. Haya yanahusiana sana katika utengenezaji wa silabi na kuweka kumbukumbu. Wataalamu wameangalia maeneo haya katika mafuvu ya zamadamu wa kale. Wameona kwamba kwa mfano huyu Australopithecus afarensis aliyeacha nyayo zake hapa, kwanza alikuwa na ubongo mdogo sana.
Ubongo wake ulikuwa kama cubic sentimita 380. Lakini kadri walivyokuwa wanabadilika kimaumbile, pia walikuwa wanabadilika hata katika maeneo ya ubongo. Ukimwongelea Homo habilis, ubongo wake ni mkubwa, unakwenda mpaka hizo cubic sentimita 600 mpaka 800. Lakini kukua kwa hayo maeneo ya Broca's area na Wernicke's area again, tena yamepatikana au yameonekana kwenye masalia ya zamadamu wanaoitwa Homo erectus ambao walitokea miaka kama 1,700,000 iliyopita.